Pendwa msikilizaji wangu wa Sibuka, ninakukaribisha tena usiku wa leo wa tarehe 4 ili tuangalie maneno ya Mungu yaliyo ya thamani sana katika maisha yetu, na tumuombe Mungu ili tuweze kuendelea na maneno haya. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwema sana. Huachi kusema nasi ili katika maisha yetu ya kukaa hapa duniani tusiishi kwa hasara, tukaja kujuta baada ya kutoka hapa duniani na kukumbuka kwamba kama tungejua tungetenda. Ndio maana usiku wa leo nawaletea wasikilizaji wangu wa neno hili muhimu ambalo ni la kiutendaji wakiwa hapa duniani, ili watakapofika mbele zako wasijute. Naomba umsaidie kila mmoja anayenisikia na anayenitazama kuyaelewa maneno haya na kisha achukue hatua zitakazomsaidia katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Siku wa leo nataka niongee neno la muhimu ambalo wakati mwingine tumedhani kwamba neno hili ni la wazungu tu, sisi wala hata si la kwetu. Leo nataka nizungumze juu ya umisheni. Umisheni. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 mstari wa 31, nitasoma maneno marefu kidogo. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie?
Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Haya maneno ni maneno yanasemwa na Yesu mwenyewe. Anataka kutuambia ya kwamba kila mtu baada ya kuokoka, moja wapo ya jukumu analopaswa kulifanya, moja wapo ya wajibu wa lazima kwake, lazima afanye umisheni. Umisheni sio wa kuachia wazungu au watu fulani fulani, eti kwa sababu tunaona kwamba wao wana aina fulani za maisha. Umisheni ni wa kufanywa na kila mtu mwenye haki anayemcha Mungu. Maana ukifanya umisheni bila kumcha Mungu haitakusaidia sana. Ukishaokoka kwanza, sasa ndipo umisheni ufuate. Usiweke umisheni mbele bila kumpa Yesu maisha yako. Huo umisheni unapoteza. Unapoteza. Umisheni uko wa aina mbili kubwa. Umisheni namba moja ni ile hali ya kwenda kuwahubiria wapagani injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, eneo ambalo injili haijafika kuhubiriwa. Ndio hiyo iliwapelekea wazungu walikuwa wanafunga safari, wanatoka kule wanakuja Afrika. Korea watu wanafunga safari, wanasambaa dunia nzima. Lengo lao ilikuwa ni kwenda kuhubiri injili hai ya Yesu Kristo kule ambako injili ilikuwa haijafika. Na hata Mtume Paulo amesema sana ya kwamba yeye alikuwa hataki kwenda kuhubiri mahala ambapo injili imeshahubiriwa. Hapana, sababu alitaabika, alienda Urumi, alienda maeneo mbalimbali akiwa amebeba injili kwa wale ambao hawajasikia injili. Huo ni umisheni. Huo ni umisheni. Kama Tanzania hii, unaondoka, unatoka Arusha mjini, unakwenda mpaka huko ndani kabisa huko, unakutana na kabila ndogo sana ambao wanakula kula mamiti mamiti hivi, hawajengi nyumba, wanakaakaa kwenye vimiti miti hivi. Unawapelekea injili, unawapelekea injili. Hiyo ni aina moja ya umisheni. Aina ya pili ya umisheni ni hii ambayo imesemwa hapa, nimesoma hapa leo. Unajitolea kuwasaidia watu wengine walio katika mahitaji ya kimwili, unawategemeza, unawalisha, unawanywesha, unawavika, unaona, unawatibu. Hawawezi kukulipa, sio ndugu zako mliozaliwa nao, lakini maadamu watu hawa wameokoka, wanampenda Mungu, maana sio wote watakaookoka watakuwa ni matajiri. Yesu akasema maskini mtakuwa nao tu. Hata nyakati zake alipokuwa anahudumia watu ili kutimiza kazi ya umisheni, akiona wanataka kufa na kuzimia kwa njaa, anatenda muujiza, watu wale vyakula, unaona wale. Kwa hiyo umisheni huu ni umisheni wa muhimu sana. Na mitume walichukua neno hili la Mathayo sura ile ya 25 kwa umakini wa hali ya juu, tofauti na sisi leo tunavyolichukulia.
Lakini wao walilichukua kwa umakini mkubwa kama wenye haki, wakajua kutowahudumia watu walio katika dhiki na shida. Siku tutakapokwenda mbele za huyu baada ya yeye kutoka hapa katika ulimwengu huu, itakuwa ni aibu na fedheha kubwa. Na hata walipokuwa wanawatuma watu kwenda kupeleka Injili, na hili la umisheni wa kuwasaidia watu walio katika shida kubwa lilikuwa ni kipaumbele cha maagizo yao au maelekezo yao. Matendo ya Mitume ile sura ya 11, Matendo ya Mitume ile sura ya 11 na ule mstari wa 27. Matendo ya Mitume ile sura ya 11 na ule mstari wa 27. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa inakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi, sikiliza, kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapeleka wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Na wale wanafunzi walipopata taarifa ya njaa kwa ndugu zao, wakaazimia kufanya umisheni wa kupeleka msaada, kupeleka mahitaji. Wakamteua Barnaba, wakamteua na Sauli wawapelekee ile misaada. Ulikuwa ni umisheni wa ajabu sana, umisheni wa ajabu sana, na ndo naotaka tujikite kwa huo leo. Ule umisheni wa kuhubiri Injili tutapatikana siku nyingine, lakini hebu tuangalie umisheni ambao ni mkubwa sana. Katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya pili, Wagalatia ile sura ya pili na ule mstari wa 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Mstari wa 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Wanawapa mkono wa shirika, wanawaombea, lakini neno moja kubwa, hawa mitume ambao ni nguzo, kina Yakobo, kina Kefa au kina Petro, kina Yohana, wanaambia mnaenda kwa mataifa kuhubiri Injili. Neno hili msilisahau. Mkiona kuna watu wana shida, wana dhiki, ni wahitaji, hakikisheni kabisa kabisa mnahusika na mahitaji yao, mnahusika na mahitaji yao. Huu ndio ukweli.
Bwana atatuletea washirika, si wote wanaofanana. Taleta washirika wa aina tofauti tofauti. Taleta washirika wa aina tofauti tofauti kama kipimo. Sasa wewe kiongozi, wewe mchungaji, ukiwadharau wale kwa sababu ya umaskini wao, ukawapuuza, ukashindwa kufanya umisheni juu yao, si ajabu Mungu akakufukuza hiyo kazi, au ukabaki kuifanya, lakini siku utakapofika juu, Bwana atakwambia ondoka. Kwa eneo la umisheni kwako wewe mshirika uliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni eneo la muhimu na la lazima sana. Naomba unisikilize sana. Mtume Paulo anaeleza wazi kabisa jinsi ambavyo mbali ya kumpa ushirika, mbali ya kumwambia kahubiri Injili kwa watu wa mataifa, walimtaka asisahau kuwatumikia watu maskini. Sikiliza mstari huu ni usome tena. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, eneo la kumkumbuka maskini ni eneo linahitaji neema sana sana sana. Kutenga bajeti fulani kwenye kipato chako ukasema hii watakula maskini, hii nitamsaidia mjane fulani, hii nitamsaidia mtoto yatima fulani, hii nitamsaidia mzee fulani hana uwezo. Ukatenga. Kile kitendo cha kutenga, Bwana anakuangalia, anakuita umebarikiwa. Kitendo cha kutenga posho yako ukamkumbuka maskini, ukamkumbuka muhitaji, ni kitendo ambacho mbele za Mungu kinakufungulia baraka kubwa za ajabu sana. Kuna maandiko hapa nataka niyasome, maandiko fulani ambayo ni ya ajabu sana, na kila nilipokuwa nayapitia na yatafakari yanabaki yananishangaza. Kwanza, maandiko ya kitabu cha Kutoka ambayo Mungu alimwambia Musa. Maandiko ya Kutoka ambayo Mungu alimwambia Musa, ile Kutoka sura ya 22. Kutoka ile sura ya 22. Sikiliza maneno haya. Mstari wa 22 na kuendelea kidogo. Unasema hivi: usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mmewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja na wewe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa, maana hiyo nguo ndiyo kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini?
Itakuwa hapo atakaponililia mimi nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Haya ni maneno yanayoogopesha sana. Unaona, ni maneno yanayoogopesha sana. Maneno yanayoogopesha sana. Maana yake wahitaji, wajane, unaona, alafu wajane au yatima, watu wasio na uwezo, ni wahitaji, japo wameokoka, lakini ni wahitaji. Nimeandika nikasema, mbele za Mungu watu hawa wanachukua nafasi ya muhimu sana ndani ya moyo wa Mungu. Na mtu yeyote anapojitosa kuwahudumia anaugusa moyo wa Mungu. Sehemu nyingine maandiko yananiambia unapomkopesha maskini, unaona, unamkopesha Mungu. Yaani Mungu anakuangalia we ni mtu wa namna gani, anashangaa, anakufurahia. Unaona? Kwa hiyo misheni wa huduma ya kujitoa, unaona? Au nikwambie umisheni ni huduma ya kujitoa. Kujitoa mali zako kabisa, unawahudumia watu maskini. Ni huduma ambayo wakati mwingine na kulazimu uingie gharama kubwa, unaona, ili kuwasaidia walio katika dhiki. Ni huduma ambayo inakutaka uwe tayari kuumia wakati mwingine kwa ajili ya mtu maskini anayehitaji huduma yako. Na wakati mwingine umisheni ni huduma itakutaka upoteze hata heshima zako ili uweze kwenda pamoja, unaona, na watu maskini. Roho ya umisheni ndani ya mtu na moyo wa huruma ni vitu mapacha vinakwenda pamoja. Takupa maandiko yanayonishangaza sana mimi. Paulo anasema alikuwa na bidii. Alikuwa na bidii. Nilipokuwa nasoma habari za Paulo kwenye eneo la umisheni, kwa kweli mpaka nimesisimka. Mpaka nimesisimka. Maeneo yanayokuletea baraka, maeneo yatakayofanya Mungu akufurahie. Kuokoka ni hatua moja mzuri sana muhimu, lakini kuna namna ya kuita baraka kutoka kwa Mungu. Baraka zinamwagika tu kwako, zinakuijia tu, na usipoelewa hiki ninachokifundisha utaokoka, lakini utaendelea, unaona, kusota kama mtu ambaye hajaokoka. Mambo yanakuwa magumu. Lakini mojawapo ya njia inayofungua milango ya wewe kubarikiwa ni pale utakapobeba moyo wa huruma, umisheni wa kuwategemeza wengine walio katika dhiki. Ile roho ikikuingia, ni roho ya ajabu sana. Katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16, Korinto wa kwanza ile sura ya 16, Paulo aliweka kabisa mstari wa kwanza unasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakao wachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu.
Na kama ikifaa niende na mimi, wasafiri pamoja na mimi. Unaona, Mtume Paulo anaweka wazi kabisa jambo la ajabu sana, na anaanzisha huduma hii ya umisheni kwa sababu kanisa la Galatia lilifanikiwa sana, na wakati huo kanisa la Yerusalemu lilikuwa linapitia katika dhiki fulani fulani. Kwa hiyo akafanya huduma ya umisheni ya kuwasaidia watu wengine walio katika uhitaji kuwa ajenda yake ya maana sana, na hadi akaanzisha changizo kwa makanisa mbalimbali ili kuwasaidia makanisa mengine yaliyokuwa katika uhitaji mkubwa wa kimwili. Eneo hili anasema yeye alilipa kipaumbele. Tunaweza kuona Paulo alihubiri injili sana na alifanya miujiza sana, lakini eneo hili la kuangalia watu walio katika shida ilikuwa ni ajenda yake ya kudumu. Ndio sababu Mungu alimfurahia sana Paulo, kwa sababu anasema na jambo lile mimi nilikuwa na bidii sana kulifanya. Wakati wanampa mkono wa shirika na ili eneo la umisheni, yani kuwakumbuka watu walio katika shida, watu walio katika uhitaji, lilikuwa ni eneo ambalo kwake ilikuwa ni ajenda ya muhimu sana. Na Paulo Mungu alimtumia sana. Kama kuna mtu alitetewa pia, basi na Paulo na yeye ni miongoni mwa wale waliofanya hivyo. Sikiliza alipofika kwenye hiyo Wakorintho wa pili sura ya 8, anasema tena hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo mpate wingi wa neema hii pia. Anafunua wazi sasa. Unaweza kuwa jitu la imani, una imani kubwa sawa. Jitu lenye upendo, una upendo mkubwa kwa Mungu sawa. Unaweza kuwa na ubiri injili, na ubiri injili mpaka jasho linatoka sawa, na kadhalika na kadhalika. Lakini anaambia basi na hili eneo la umisheni kuwahudumia ndugu zako, ndugu zenu walio katika uhitaji, hakikisha unalitimiza. Haya ni maneno makubwa. Huu ni moyo wa aina yake, ni moyo wa aina yake. Oh, haleluya, haleluya. Pendwa wangu unayenisikiliza, maneno haya yanayokuambia mimi mwenyewe yananisuta. Kuna jumbe nyingine Mungu anasema na wewe, anakuhubiria wewe, sio waambie tu wale wanaokusikiliza, lakini wewe mwenyewe. Maneno haya yanaugusa sana moyo wangu.
Na natamani aguse na wewe moyo wako, hasa anaposema lakini kama mlivyokuwa na wingi wa mambo yote, yani mna wingi wa imani, mna wingi wa kusema maneno mengi, mna wingi wa elimu, mna wingi wa bidii, mna wingi wa upendo na kadhalika na kadhalika. Basi na eneo hili la kuwahudumia watu walio katika dhiki, umisheni, na lenyewe liwe miongoni mwa ajenda yako. Wewe mwenzangu unayenisikiliza, uchukue hii ajenda uanze kuifanyia kazi. Hili ni neno la Mungu. Hakuna watu waliotenda haya ambao walipungukiwa. Wewe waonaje Yesu asingetupenda akajitoa, tusingeokoka? Unaona? Lakini huruma zake akaja kutuhurumia, akajitoa, akatusaidia sisi tuliokuwa katika giza nene sana. Ni roho ya Bwana wetu Yesu Kristo kabisa. Na haya mambo ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaelewe kabisa. Kama Paulo tu yeye aliunda shirika la kuwahudumia watakatifu waliokuwa katika mahitaji ya kimwili, akaunda shirika, yani likawepo fuko mahala fulani, kukiwa na shida fulani, fuko lile litumike, fuko lile liwaendee, ambalo watu walikuwa wanaweka mle kwa kadiri walivyofanikiwa. Ni kweli kuna tatizo leo, ukianzisha hilo fuko ukaanza kuwahudumia wengine, watu wengine watafikiria kwamba unafanya kampeni, unajipendekeza ili upate labda nafasi fulani, lakini ule ni ufinyu wa mawazo, ni kutolielewa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linaloelekeza, ndilo linaloagiza. Sio ukifanya tendo hili ndani ya kanisa la Mungu kwamba unajipendekeza, labda Mungu, labda mchungaji akuchague kuwa mzee wa kanisa au never. Hili ni neno la Mungu ambalo mwenye haki anawajibika kufanya umisheni huu wa kuwahudumia watu walio katika dhiki, na Mungu anaguswa sana na watu wa namna hii. Ndio sababu Yesu alitoa masikitiko, unaona, makubwa sana kwa watu matajiri wenye uwezo, lakini walisahau kuwatumikia wahitaji. Anaambia ondokeni, ondokeni, ondokeni. Mimi nasema kuna hatari kubwa sana ya Wakristo au hata sisi watumishi ambao tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu kweli, unaona, na mbele za Mungu tutakapofika tutaaibika sana, tutaaibika sana mbele zake. Ingawa katika maisha haya ya duniani tumeonekana sisi tumefanikiwa na kustawi sana, lakini Yesu akasema, nilikuwa na njaa hujali, nilikuwa na kiu hujali, nilikuwa mgonjwa hujali, na nilikuwa kifungoni hujali, nilikuwa uchi hujali. Na Yesu hata kujali. Pendwa wangu, kukosa jicho la kimishinari la kuwajali watakatifu wenzio walio katika dhiki, hilo ni jambo la hatari sana. Narudia, nakwambia mpendwa wangu, ndugu yangu unayenisikiliza, wewe hapo, wewe hapo ukikosa jicho, unaona, la kimishinari, ukakosa jicho la kuwajali watakatifu wenzio walio katika dhiki, Wewe unadhani kuwa tajiri, kuwa na kazi, kuwa na biashara, wale hawapendi? Au unadhani wewe umekuwa bora sana mbele za Mungu kuliko wale? Una kigezo gani cha ubora kuliko wao? Unaona? Maana kama kukombolewa, tunakombolewa kwa damu ile ile, tunapewa hewa ile ile tunavuta, na wakati mwingine unaona tuna hali zinazofanana, lakini we Mungu akakunyofoa tu, akakupa kipato kikubwa kikubwa tu, lakini ndo huwajali wahitaji. Ni kitu kinachotisha sana. Na eneo hili, unajua, moja ya injili Yesu aliisema kwa kutuchambua na kutukosoa sisi. Eneo hili alitusema sana katika kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 25 nasema hivi: na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Ni swali la muhimu sana. Anataka kuurithi uzima wa milele kama ambavyo wewe unataka urithi uzima wa milele. Sasa anajiuliza swali, nifanye nini? Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akajibu akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu sasa, kuhani, yani mchungaji mmoja, akashuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale, alipomuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Yesu anauliza, waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mwanasheria akasema, ni huyu aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana ambayo ukiyasoma yanakushangaza. Yesu anamuumbua. Yesu anatoa mfano ulio hai sana, na anatumbua hata sisi makuhani ambao tunapita kando ya shida za watu. Unao uwezo wa kuzitatua na unadhani yeye anapenda hali hiyo, kwa hiyo unapita pembeni. Lengo lako unasema nimeokoka, Nimejazwa Roho Mtakatifu, nanena kwa lugha. Sehemu nyingine Biblia inasema imani pasipo matendo, Yakobo anasema imekufa. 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 Haya ni maneno ya ajabu sana. Nimekuwa mara nyingi mimi katika maisha yangu nafuatilia sana hawa watu wa shirika la Msalaba Mwekundu duniani. Nafuatiliaga sana. Wakati nasoma mwanzilishi wa shirika hilo, yeye alilenga kuwasaidia watu waliokuwa katika dhiki na hasa watu walioathiriwa na vita na mafuriko. Kwa hiyo lengo lake la kuunda hili shirika la Msalaba Mwekundu, lengo lake la kuunda hili shirika, alikuwa anakusanya vitu. Lilikuwa ni shirika tu la kukusanya vitu kwenda kuwasaidia wale ndugu walioathiriwa na vita. Na baadaye alienda zaidi, alipokuwa anatembea hospitalini anakuta watu walioathirika vitani wamevunjika, hawana damu, hawana nini. Shirika likajiongeza, wakawa hawaishii tu kukusanya vitu, wakaanza kukusanya mpaka damu zao wenyewe, damu, ili wawasaidie, waokoe uhai wa wale watu. Yaani ile ikaniogopesha sana. Shirika, mtu anakwenda ananyoosha mkono wake, anatoa damu yake, anatoa uhai wake, ili mwingine ambaye anataka kufa kwa sababu hana damu apate hii damu, hii damu. Oh. Watu wanaotenda matendo kama haya, mpendo unayenitazama na kunisikiliza, na hasa wayatende matendo haya wakiwa wenye haki, wameokoka, mbele za Mungu tutakapofika tutafanana. Utafanana naye, utafanana naye. Nilipokuwa Korea kapata ushuhuda jinsi watu walivyokuwa wanajitolea figo moja ili amuokoe ndugu yake aliyeokoka ambaye figo zake zote zimefeli. Anaenda kwa hiari yake, anaenda kumwambia daktari, toa figo moja, nitaishi kwa shida hivyo hivyo, lakini angalau figo yangu hii moja imfanye yule ndugu yangu naye aishi. Aishi. Wengine wanatoa jicho moja, anawekewa plasta kabisa, anatembea amebakiza jicho moja, ili jicho moja ili analolitoa likamsaidie ndugu yake ambaye macho yake yote mawili yamekufa. Mimi ninaposema ujumbe huu wa umisheni jioni ya leo, ninanena na wewe maneno yanayonichoma. Ninanena na wewe maneno makubwa ambayo tusiishie tu kusema nimeokoka, nimeokoka ukawa ni wimbo. Yesu aliutolea mfano wa kuumiza, na ndivyo itakavyokuwa. Yeye hakuwa anasema maneno tu ya kutulaghai. Sema siku ile atakapoketi kwenye kiti chake cha enzi, wakati anatoa hukumu, Mojawapo ni hukumu ya watu ambao walikuwa na mali, walijaza vitu, walikuwa na fedha, wanakula vyakula, wanaenda kutupa jalalani vyakula, wakati jirani yake analala na njaa. Wana nguo mpaka zinaozea masandukuni, wakati ndugu yake anatembea uchi. Wana viatu pea na mapea na mapea na mapea, wakati ndugu yake anatembea kwa miguu, anachoma na miba, anapata safura. Oh. Tutalingana na hawa watu wa Msalaba Mwekundu? Na kuuliza, hebu jiulize na wewe hilo swali kidogo, ujipe ufahamu. Nikupe mfano mmoja wa kimaandiko kabisa. Mfano mmoja wa kimaandiko kabisa katika kitabu cha Luka hii sura ya 16. Sura ya 16 na ule mstari wa 19. Yesu akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa siku yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu alipoinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mema, mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo na kuendelea na kuendelea. Tajiri huyu anayezungumzwa hakumjali Lazaro maskini. Maskini anatembea hata nyumbani kwake akitamani tu hata yale makombo yale wanayobakiza basi na yeye apewe. Anaishia tu kuja kulambwarambwa na mbwa wa yule tajiri. Mtu wa Mungu huyu maskini aliyekuwa ameokoka anamwendea mtu tajiri, nisaidie. Tajiri anacheka, anampuuza. Kafika wakati ikabidi afe, akafa. Maandiko yanafurahisha sana kwamba alipokufa akapokelewa na Mungu. Unajua, zamani kabla ya Yesu kuja, wafu walipokuwa wanakufa wenye haki wote walikuwa wanapokelewa kwenye kifua cha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ameaminiwa na Mungu kama mtu aliyekuwa mtimilifu sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kazi ya kuwapokea wafu waliokufa wenye haki kutoka duniani, anawapokea mpaka Yesu alipokuja. Ndio sasa anayetupokea ni Yesu. Yesu ndiye anayetupokea na akaiondoa kabisa ile hali ya watu wenye haki kukaa wakitazamana na kaburi, maana wataingiwa na moyo wa huruma wakati mwingine ndugu zao wakiwaona wanateseka, akawatenga kabisa, akawatenga kabisa. Kwa hiyo huduma ya umisheni wa kuwatumikia watu wengine walio katika dhiki Nakwambia ni huduma inayokutaka uingie gharama. Ni huduma ambayo inakutaka wakati mwingine uwe tayari kuumia kabisa. Kuumia kabisa kwa ajili ya wengine. Ni huduma inayokutaka wakati mwingine upoteze heshima yako machoni pa wanadamu hawa wa nje, lakini mbele za Mungu unaitunza sana heshima yako. Msikilize Ayubu anavyosema. Ayubu ile sura ya 29. Maana usione tu Mungu anamsifia Ayubu, ni vizuri ukafuatilia vigezo alivyokuwa navyo Ayubu wakati mwingine mpaka Mungu anajivunia. Sasa sikiliza Ayubu mwenyewe anavyokiri maneno haya ya ajabu sana. Ayubu sura ya 29 na ule mstari wa 12. Anasema, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia. Huyo ni Ayubu huyo anasema. Maana sura ya 29 ni kauli ya Ayubu au ni mithali aliyoitunga. Anasema yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia, mimi nilimsaidia. Oh. Anasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea. Unaona, baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. 14, nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Mstari wa 15, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa mguu, unaona, kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua mimi niliichunguza. Huyu ndiye Ayubu. Huyu ndiye Ayubu. Mpendwa wangu unayenisikiliza, na hasa wewe ambaye umempa Yesu maisha yako na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sikiliza wenzio waliookoka, waliotangulia, maisha yao yaliyopelekea wapande madaraja mbele za Mungu. Mungu ajivunie, Mungu ajisifie. Walikuwa na vigezo vya umisheni, walijitoa. Ayubu anasema vitu vya ajabu sana. Maskini alipokwenda kwa Ayubu, Ayubu alimuokoa maskini. Manake labda kama ni maskini nyumba yake inataka kuuzwa, Ayubu alikuwa analipa gharama na anaiokoa nyumba yake. Maskini anajisikia kufurahi. Sijui. Alikuwa karibu sana na yatima, karibu sana na yatima. Lakini anasema kitu cha ajabu sana, aliufanya moyo wa mjane uimbe kwa furaha. Maanake nini? Alimkunjulia mikono, akahusika na mahitaji yake, akamsaidia. Mstari wa 16 ni wa ajabu sana, anasema yeye alikuwa ni baba kwa muhitaji. Hilo tu neno. Nimesoma maneno haya mpaka machozi yananitoka. Natamani kuokoka upya kabisa. Na wewe unayenisikiliza, yapokee maneno haya. Eneo la umisheni Ni eneo muhimu na maalum sana kama unataka yani Mungu akusifie hata mbele za watu. Hata siku utakapofika mbele zake akwambia, karibu mwanangu, karibu urithi, wewe uliyebarikiwa. Akusogeze karibu, akusogeze karibu. Eneo hili la umisheni usilifanyie mzaha. Ndio sababu mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ni mtumishi wa ajabu. Katika sura ile ya 22, sura ile ya 22 anasema, basi Daudi akaondoka huko asubuhi, mstari wa kwanza, akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa katika hali ya deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Daudi ni mtu wa ajabu sana, na ndio sababu ufalme wake Daudi haulinganishwi na mfalme mwingine yeyote. Kwa mtu aliyekuwa na dhiki katika ufalme wa Daudi, ukisoma sura ya 9, Samueli wa pili sura ya 9, Daudi alimchukua mtu mlemavu hana miguu, akamfanya kula meza moja pamoja na yeye. Anaitwa Mefiboshethi. Hii ni mojawapo ya kazi iliyompa heshima kubwa sana mbele za Mungu, maana alijitosa kuwasaidia hao ndugu zake 400 waliokuwa katika hali ya dhiki sana. Inashangaza sana. Na kama Ayubu ndugu yetu anapolia anasema alikuwa macho kwa kipofu, alikuwa miguu kwa miguu kwa waliochechemea, alikuwa baba kwa wahitaji au kwa muhitaji, na dawa ya mtu, unaona, ambaye akumjua alipokwenda kwake, unaona, anahitaji fulani, alilichunguza kama ni hitaji la kweli, akalifanya. Na kuombea Bwana Yesu akupe macho. Tunapofika mwisho wa ujumbe huu, macho yako yafumbuke, ili kuanzia leo hivi, baada ya ujumbe huu nitakapokuwa naumalizia, Bwana yafungue macho yako ili akupe moyo wa umisheni, moyo wa kuwatumikia wengine walio katika mahitaji, walio katika dhiki. Hebu funika macho yako. Fuata sala hii. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako la ajabu na la kutisha sana usiku huu, na nimejiona mbele zako nahitaji toba na rehema, ili siku itakapofika, maana ninataka sitaki, nitaondoka tu katika dunia hii. Nitakapofika mbele zako usiniambie ondoka wewe, kwa sababu nilipokuwa na kiu hukuninywesha, nilipokuwa na njaa hukunilisha, nilipokuwa uchi hukunivika. Kumbe natakiwa niyaishi maisha ya umisheni nikiwa hapa hapa duniani.
Kazi ambayo inanitayarishia thawabu kubwa mbele zako. Nakusihi e Mungu, nipe jicho la kumuona muhitaji, nipe jicho la huruma, nipe jicho la kuwakunjulia mikono wajane na yatima, nipe jicho la kuwa baba, naam, kwa wasio na kitu. Maadamu umenibariki na maadamu uliliagiza wewe jambo hili na mitume wakalifanya kwa bidii zote, ni wakati wangu wa kuliishi neno hili, ili niitwe aliyebarikiwa, na ili mbele zako nifae na unijivunie, kwa sababu nimeokolewa na wewe, katika jina la Yesu. Hebu sema asante Bwana Yesu, nitalitendea kazi neno hili, nitaliishi, wala sitaliacha lianguke chini kamwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema, ulale salama. Maneno haya ni maneno ya kwangu, nami mwenyewe najiombea nianze upya kuyaishi katika jina la Yesu, amen. Bye.